Central ya Clouds TV, shukran sana kwa Asia Matona kutupitisha kwenye chakula cha kihabari pale kwenye rada pale mwanzo kabisa, na rada ilisheheni haswa.
Kabisa.
Lakini before tujaendelea kwenye tochi, Wizara ya Nishati na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO inawakaribisha wananchi wote kwenye hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovolt 400 kutoka Chalinze Pwani hadi Zuzu Dodoma itakayofanyika Jumatano ya tarehe 11 Disemba 2024 kuanzia saa 5 kamili asubuhi eneo la kituo cha kupoza umeme cha Zuzu. Mgeni rasmi ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko. Karibu tujumuike nasi katika safari hii ya kuendelea kuliangaza taifa.
Tembelea Zuzu, uwanja wa ndege, Msalato, heri ya Hakuli.
Umewahi kufika? Wewe tena. So unatupanga.
Zuzu nimeshawahi kufika.
Umewahi kufika?
Moja ya investment ambayo serikali wanaendelea kufanya kwenye nishati. Unajua ili nchi itajwe kuwa ni sehemu ya nchi ambayo inaendelea kukua na inakuwa. Moja ya kitu ambacho kinatazamwa ni uwekezaji kwenye masuala ya miundombinu. Na miundombinu utazungumzia barabara, lakini swala la nishati ni swala muhimu na nyeti mno. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kufanyika, ongezeko la njia za masuala ya umeme kama hivyo, kinaendelea kuitafasiri Tanzania kukua kila uchwao. Leo nilikuwa naangalia ni juzi hapa wakati kuna ule mkutano wa East Africa, marais wa Afrika Mashariki wamekutana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anazungumza na isifia Tanzania katika kipindi hiki ambacho Tanzania imekuwa zaidi kwenye biashara kuliko Kenya, tofauti ilivyokuwa hapo awali. Lakini moja sababu kubwa ni uwekezaji mkubwa pia ambao unafanywa kwenye sekta ya nishati, masuala ya miundombinu ambayo inarahisisha masuala ya kiusafirishaji na utendaji kazi wa baadhi ya biashara ambazo zinafanyika. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kama taifa.
Kabisa kabisa. Na uzuri mheshimiwa mgeni rasmi mwenyewe eneo analiweza vizuri kabisa, analielewa vyema.
Kabisa.
Kwa hiyo tutarajie makubwa sana baada ya mradi huo kuzinduliwa rasmi. Sasa tuenda moja kwa moja kwenye tochi. Na kamati ya holiday inaketi hapa kujadili masuala mbalimbali ukiwa ni msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Farani umesema anipeleka wapi?
Tutakwambia Kilombero au wapi? Mkulima.
Au usinijibu maana umejifikiria sana.
Naam kaka.
Mimi nipo nyuma yako. Wewe ukisema basi tunafuata. Anapelekwa wapi? Unampeleka wapi?
Nyumbani kwangu bana.
Kilombero au hapa hapa? Ubu.
Nyumbani Kilombero. Kwa sababu mimi kwetu kabla hujaoa mwanamke atakiwa afike kwa mama. Wamwangalie asubuhi anaamka saa ngapi. Anaosha vyombo.
Anajua kupika,
Sasa ni holiday kweli?
Kupika anajua.
kulima.
Kwa sababu ukishaweka pale chakula ndo wanaonja kwanza. Jamani. Haya.
Wanajisema kilugha hapo mnaniteta.
Kulima anaweza jamani, huyu mwanamke jamani, na hizi kucha kweli anaweza kupika huyu.
Na ajue tu sio kwamba issue kulima na nini. Kilombero ni miongoni mwa sehemu ambalo lina utulivu wa hali ya juu, yani mazingira, mpunga wa kutosha.
Samaki nini? Alafu baada ya pale mjomba atanifuata au babu. Ataniuliza bana, yaliomo yamo.
Anakushauri.
Hapo sasa wanakuita pembeni, yaliomo yamo. Unajua ndoa ni utulivu.
Kwenye nini sasa? Leo mama kwenye nini sasa? Muonekano, shape au kitu gani?
Unatakiwa ujue. Wanakwambia ndoa ni utulivu, yaliomo yamo. Sio tukalaumiana baadaye.
Kwanza kusema oh.
Naambia yaliomo yamo.
Sawa basi. Wakati mimi napelekwa Kilombero kwenye kamati ya holiday, muda huu tunafanya collab na wenzetu kutoka Bodi ya Utalii Tanzania.
Na Kilombero kuna Udzungwa, yani usisahau.
Hebu tulia basi, jishikilie.
Hifadhi ya Taifa ya Udzungwa.
Tushamaliza.
Anakumbusha kuna National Park, maana usije ukahisi kwamba Kilombero namna gani. Kuna hifadhi ya taifa ya Udzungwa.
Pakavu pakavu tu.
Hifadhi ya taifa ya Udzungwa pale. Tuna hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, zamani ilikuwa inaitwa Selous Game Reserve, sasa hivi hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere.
Maporomoko ya maji. Kuna Wamimbiki pia kule.
Wamimbiki, hii Wamimbiki iko pwani pwani.
Iko unani?
Tuna maporomoko ya Kihansi kule walipokuwa chura wanaonyonyesha. Kuna plains za kutosha.
Sawa, jimalize.
Kwa hiyo wewe tu Aziz.
Jimalize nimalizie na mimi link yangu.
Wewe tu. Hata waganga wapo ukitaka.
Sasa holiday yako umeipanga kufanya ziara yoyote ya utalii wa ndani au utakuwa wapi? Mazingira ya utalii wa ndani vipi yanaruhusu kufanya mitoko ya kiholiday? Tuko hapa na Vivian Temi ambaye ni meneja wa masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Karibu sana Vivian.
Asante sana.
Makofi ya kutosha jamani kwa mgeni wetu.
Kwa kweli karibu sana sana. Ewa, huyo ndio miatu tunamjua sasa.
Habari za Bodi ya Utalii?
Habari za bodi ya utalii kwa kweli ni nzuri. Tuko kijanja zaidi. Yeah.
Zamani hapo ulikuwa unategemea uone uni fulani. Kweli
Mambo yamebadilika bwana.
Badilika sana.
Ulikuwa unategemea nini? Mvi nyingi sana nini?
Tungeanza shikamoo.
Shikamoo mzee.
Shikamoo mzee. Shikamoo. Sasa hivi kwa vijana wenzetu alhamdulillah.
Hii Farani ya mic yako iko on, umewasha?
Iko on kabisa.
Unajua hapo umetaja masoko. Moja ya kitu ambacho najiuliza utalii, hivi utalii unauzwaje? Unazungumza utalii kuuzwa, wewe ni utalii unauzwaje? Unamshawishi vipi kununua mtu utalii? Unamuuzia utalii? Mpaka tumeunda kitengo cha masoko. Tunauzaje huu utalii ili mtu aje kuununua? Tuanzie hapo. Vivian, karibu sana Central.
Asante, asante Ali. Unajua swali zuri. Utalii yani kwanza hautofautiani sana na kitu ambacho Clouds Media Group inafanya, kwa sababu najua nyie mnauza burudani na utalii pia ni burudani, na ukiwa unauza burudani unauza ile experience ambayo yani mtu ataipata akijihusisha na kile unachomwambia ajihusishe nacho. Kwa hiyo sisi tukimwambia mtu, ametaja hapa mkulima atakupeleka Udzungwa, kuna ile experience atakayoipata kwenda kwenye hifadhi kule Udzungwa, akienda kule Nyerere National Park, kuna mnyama unamuona kwenye picha hujawahi kumuona kiuhalisia. Kwa hiyo kuna ile experience ambayo unaipata. Hicho ndio kitu sisi tunachokuwa tunakiuza, tunakuuzia experience ya tofauti na kile ambacho umekizoea, kwamba njoo Tanzania, ama wewe ambaye ni Mtanzania nenda utembelee tuseme Mpanga Kipengere Waterfalls, ukaangalie. Kuna namna tu ambavyo yani zile waterfalls zimekaa, ni kwamba we mwenyewe tu kuna namna utajisikia, unajua that wowing effect. Kuna namna tu utafeel kushuhudia the way maji yanavyofanya nini, yanavyofall na vitu kama hivyo. Kwa hiyo that is how tunauza ama tuna market utalii.
Yeah.
Ni kama burudani, it's the experience that we are selling. Yeah.
Nasema experience, imenikumbuka kitu kimoja. Wakati tunatoka Katavi naelekea Kigoma, njia ya kutoka Katavi kuja Kigoma kuna pori moja tukalipita, afu tukaona waterfalls kwa mbali. Imagine, yani wote kwenye gari tumeshuka tunashangaa waterfalls, tunaizoom tu, yani ili mradi yani kuna kitu cha tofauti umekiona, alafu sasa ndio unaenda kuhadisia wenzio, ndio hiyo experience ambayo umeizungumza.
Ndio hiyo experience sasa ambayo sisi tunaizungumza. Kuna namna ukiona kwenye picha, ukiwa hujafika, ukisikia, haupati ile feeling.
Yeah.
Yeah, najua yani the world is actually evolving. Kwa hiyo tunaenda zaidi kidigitali na kuna a lot of virtual reality yani, lakini kuna namna the feel ambayo unapata kwa kuvisit ama kutembelea hiyo sehemu physically ambayo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo yes, tutadigitize mambo mengi kwenye utalii, lakini kuna namna lazima bado mtu afike, anakuwa anapata ile vionjo, yani kama tunakuwa tuna tease ile experience, lakini lazima aje ili apate the whole effect. Yeah.
Okay. So speaking of masoko, kutangaza pia sehemu zetu za utalii, tuliona filamu ya The Royal Tour ambayo alifanya Mheshimiwa Rais, imekuwa na matokeo chanya sana ambao watu wengi wamekuja according to hiyo filamu.
Yes.
Sasa hivi tuna Amazing Tanzania.
Yeah.
Takwimu zenu zinaonyeshaje mapokeo ya Amazing Tanzania ambayo tunajua mwanzo ilizinduliwa China na ikaja pia kuzinduliwa kwa nyumbani Tanzania?
Kwa kweli takwimu za utalii zinaendelea kuongezeka, na kinachovutia ama kupendeza zaidi, zamani uelewa wa utalii wa ndani pia ulikuwa nao ni hafifu kidogo. Yani watu walikuwa hatuna uelewa sana wa utalii wa ndani. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tulikuwa tukifanya hata marketing na nini, tunafikiria watalii lazima watoke nje ya Tanzania kuja Tanzania. Kwa hiyo of course tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa mstari wa mbele kabisa kutangaza utalii. Royal Tour, Amazing Tanzania ambayo pia imefanyika kwa lugha ya Kichina. By the time inakuwa launched in China haikuwa kwa Kiingereza, ilikuwa ni kwa Kichina, kwa sababu lazima uongee lugha wanayoiongea ile audience ambayo unazungumza nayo.
Unaitarget, yeah.
Halafu pia tumeifanya pia na Tanzania. Kwa dhumuni la kuona kwamba tuna launch kwenye nchi nyingine lakini tuna launch na Tanzania ni katika kuendelea kuhamasisha pia utalii wa nje na wa ndani. Kwa hiyo numbers kiukweli zinakuwa ukiangalia kutoka COVID numbers zimekuwa zinakuwa kwa haraka sana. Pia utaona kwamba yani takwimu ambazo tunaenda nazo mpaka mwisho wa mwaka 2023 mpaka sasa utalii wa nje na wa ndani vilikuwa vinakimbizana. Wa ndani tulikuwa tunaongelea 1.9 million watalii wa ndani na wa nje ni 1.8. Tunatazamia kabisa namba ya mwaka huu imeongezeka kwa sababu hata ukiongea na wadau ambao sasa wako on the ground wanaopokea, yani mawakala wa utalii na nini, Season sasa hivi kama zinakutana, yani kuna ile miezi ambayo tulikuwa tunategemea hapo mwezi wa 9, wa 10, yani utalii uwe umepungua especially wa nje, lakini imekuwa tofauti sana mwaka huu kwamba numbers bado zinaongezeka. Ile miezi ambayo ilikuwa inakuwa slow sasa hivi inakutana, yani hamna miezi ambayo unaona kwamba ni slow ama tunategemea kwamba sasa hivi mwezi wa 12 kwamba ndio yani it's a high season. Sasa hivi imekuwa numbers zinakuwa kwa kasi, watu wanazidi kupata uelewa, na hata ndio sababu utaona kwamba kuna jambo ambalo natamani niwaambie hapa leo kuhusiana na tuzo. Sawa.
Kwa tunakuja huko vipi?
Yes, kwa hiyo basi mimi nitasubiri utake kulielewa nikuelezee.
Bwana Farhani una jambo before kutaka kujua hilo jambo la
Lakini ndio vitu kama hivyo vyote ni katika kuendelea kutangaza utalii kitaifa na kimataifa zaidi. Kwa hiyo numbers kwa kweli zinakuwa vizuri. Tunashukuru juhudi za Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maliasili na Utalii inaendelea kuona kabisa zao la mama kututangulia kuonyesha njia ya namna ambavyo tunatakiwa kuendelea kutangaza utalii wa Tanzania kwenye masoko ya nje na ya ndani.
That's nice.
Sasa hivi bodi ya utalii sasa hivi ni high season, eh?
Ndio.
Au sasa hivi bado kidogo?
Sasa hivi ni high season.
High season.
Yes.
Kwa sasa hivi watu wanakuja kutalii na kuenjoy. Lakini watu wanavyokuja wengi, uharaka wa kuchakata huduma, ukarimu kwa maana hospitality, kwa sababu watu wanavyokuwa wengi manake huduma inatakiwa iende kwa haraka. Huduma za kijamii zipatikane kwa namba iliyo sahihi kwa wale watalii wanaokuja. Idadi inayokuja inaendana sana na huduma iliyopo, na watu wataondoka na kusimulia kwamba Tanzania unforgettable, kwamba jamani tulivyofika kwa hatuwezi kusahau.
Kiukweli idadi ya wanaokuja inaendana sambamba na huduma zinazopatikana. Mawakala tunao wa kutosha kwenye sekta ya utalii. Mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii inagusa watu wengi sana. Inagusa kuanzia taxi driver anayempokea pale akishuka airport. Kuna wanaokuja kwa ajili ya utalii wa homestay. Chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuna project inaitwa Regrow ambayo yenyewe pia ni swala endelevu kwa maana ya kwamba wale wakazi wa maeneo karibu na hifadhi ama maeneo ambayo yanapeleka watalii wengi, kuna wanaopenda pia ile homestay ama kujifunza tamaduni, kwamba anakuja kweli anaenda Mikumi, lakini anataka pia kujifunza tamaduni ya wanawake wa Kiluguru, akiamka asubuhi anafanya nini, anapikaje, anatoa wapi chakula, anafanya nini. Kwa hiyo huu mradi wa Regrow ulikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya ku empower citizens ambao wako kwenye mzunguko kwa ajili ya kutengeneza vikundi vidogo vidogo ambapo wanapewa shule ya namna ya kupackage utalii wa kitamaduni. Pia wanapewa support ya promotion materials like banners, kutengeneza brochures na nini, ili wawe na ule uwezo wa kuuza. Kwa hiyo wamefundishwa kupackage, wamepewa support ya promotion materials. Kwa hiyo na wenyewe ule mnyororo wa thamani hauwapiti. Hamuoni tu mtalii anapita Morogoro anamuacha pale anaingia zake Mikumi, rather kuna yule ambaye ataambiwa kwamba kuna hiki pia, you can experience the culture ya Tanzania kwa mkoa wa Morogoro kabla ufike Mikumi. Kwa hiyo anapita pale. Kwa hiyo hiyo yenyewe pia imekuwa inaendelea pia kusaidia kwamba pana ile rotation. Kwa kuna ambaye yuko hotelini, kuna ambaye amebakia kwenye homestay, wanaendelea kupishana. Lakini pia kama bodi ya utalii chini ya uongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, tukifanya kazi kabisa kwa karibu na Tanzania Investment. Yani tunaangalia namna ya kuendelea kuongea na wawekezaji ili tuendelee kupata yani hizi amenities kwa ukubwa zaidi, yani hotels ziendelee kuongezeka, watu waje wa invest kwenye mnyororo wa thamani wa tourism, ili tusiendelee kufanya nini, tusiwakose hao watalii. Kwa namba kiukweli inaendana, lakini na sisi tunavyoendelea kufanya matangazo, tunavyoendelea kupromote, tuna expect namba ikue. Kumbuka tuna target ya kufika milioni 5 come 2025.
Yeah.
Yes, na kwa revenue ya 6 billion dollars come 2025. Kwa hiyo hivyo pia haviwezi kufikika kama tutaridhika na tulichonacho just because vinaendana. Tunatazamia kuendelea kuongeza. Inabidi tufike wakati yani wanafika alafu tunashindwa kabisa kufanya nini? Kuwahudumia. Yani sasa hatujafika bado vinaendana, ndio maana tunaendelea Kusongesha gurudumu la kuhakikisha tunatangaza utalii kwenye masoko ya nje na masoko ya ndani ili mnyororo wa thamani uendelee kuzunguka, sekta ya utalii ikiwa ni katika sekta zinazoongoza kwenye kuchangia uchumi kwenye nchi yetu. Yeah.
Shukran sana.
Sawa. Umetaja swala la dola hapo. Moja ya changamoto ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani alikutana na changamoto ya COVID-19, akakutana na changamoto ya swala la mafuta kwa kipengele, lakini alikutana pia na changamoto ya pungufu wa fedha za kigeni kwa maana ya dola. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo tunaagiza zaidi vitu kutoka nje, kwa tunahitaji fedha ya kigeni zaidi kufanya hayo manunuzi. Wakati tunapiga chepuo ya soko la utalii kupata watalii wengi, tunategemea hizo fedha za kigeni zibaki hapa ndani kufanya mambo mengine.
Ni kweli.
So far kwenye sekta ya utalii imekuwa kinara kwenye swala hilo la kuingiza fedha za kigeni ambazo kimsingi tunategemea kuwa na hiyo consistency ya wageni kuingia. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, hali halisi ikoje kwa watalii ambao wanaingia na fedha za kigeni ambazo wanaziacha kukidhi mahitaji ambayo tuko nayo kama taifa?
Mimi naweza kusema tunafanya vizuri. Ukiangalia sekta ya utalii inachangia kwa asilimia 25 kwa fedha za kigeni, kwa sababu tumejitahidi kama hivyo unavyosema kwenye regrow, pia tume empower a lot of people kwenye ile chain ecosystem yote ya utalii. Utaona kwamba wakifika, wakienda kwenye culture tourism, wananunua vitu vingi sana ambavyo ni vya Kitanzania. Watanunua mikanda, viatu vya culture, kuna watu wenye talent ya kuchora, wanachora picha nzuri. Yani pana vitu vingi ambavyo akija mtalii hatutaki aje akae siku moja au siku mbili, kwa sababu hataacha yani hatatumia vizuri ile fedha ambayo sisi tunataka ibaki Tanzania. Kwa hiyo ndio sababu pia hata ya kuongeza hizo activities ili kuona kwamba akija Tanzania basi anakaa siku za kutosha, anaongeza muda wa kukaa Tanzania ili matumizi yake yaendelee. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa elimu, hata tuzo ambazo hujataka nizisemee sana ila nitazisemea hata kwenye tuzo, ni kwa sababu pia ni katika hali ya kuendelea kuongeza uelewa kwa Watanzania, kwa sababu yani hili ni letu sote.
Tunaenda huko sasa hivi.
Kabisa.
Yani Watanzania wote tunatakiwa tuwe mabalozi wazuri wa kutangaza utalii hapa ndani kwa mmoja mmoja. Nimefurahi mkulima kabisa amejivunia kwa wanataka kusikia kwenu Aziza, kuna vivutio gani unavijua? Ukute kuna vivutio kwenu huvijui, mwenzio vya Kilombero vyote ametutajia hapa anavijua.
Aziza, tutajie vivutio vilivyopo.
Atakwambia kuna ndizi za Bukoba.
Wewe kuna msitu unaitwa Kyamunene huo.
Unaitwa?
Na?
Tuendelee mama.
Ah, Aziza.
Kwa hiyo wote tukiwa mabalozi, manake
Ulisema unataka kumpa ubalozi, lakini sasa ndio hivyo kwa sababu
Sasa siwezi kuanza na
hajui kwao kuna nini,
ajui.
vipo vingi, malizia kuelezea, mimi nimuelezee huyo.
Ndio.
Malizia mama.
Ah, unataka kuGoogle.
Ni Google ni haya.
akipokelewa airport,
Maana imamu achelewi kutuma message, ameviorodhesha imamu.
Unamzungumzia Sheikh
Vivian, tuendelee mama.
Imamu utakuta kaviorodhesha haraka sana.
Abdul Malik.
Imamu tena kwa hivi vitu.
Vipo vingi, maliza mwa Vivian.
Tuendelee vipi?
Watanzania wote wakiwa na huo uelewa, akipokelewa na mtu wa usafiri pale airport, story watakazopiga, kwa sababu unajua wageni wengi especially wale wa nje huwa ni wadadisi. Yeye mwenyewe akifika tu anaweza kuanza kukuuliza, sababu kuna mwingine anakuja bila kuwa amepanga ratiba yake au amekuja kikazi, kwa sababu watalii unajua wapo wa aina nyingi. Tuna medical tourism, tuna hiyo gastronomy ambayo ni ya chakula, gastronomy tourism, tuna cruise ship, of course tuna watu wa research, tuna sports tourism. Kwa hiyo unakuta kuna mtu amekuja kwa lingine kabisa, ila anaanza tu kupiga story na mtu aliyempokea. Bwana, hapa Dar es Salaam nightlife ikoje? Ameweza nikafanya nini yani during the day? Sasa unakuta mimi yeye amekuja labda hata kwenye kikao, lakini ana siku moja ya kusubiria kikao, unakuta hafahamu. Lakini kama yule dereva anafahamu kwamba kwa hapa Dar es Salaam kuna game reserve, Pande Game Reserve iko Bunju. Yeye mwenyewe pale anaweza kufaidika kwa kumpeleka. Lakini pia inaweza ikawa siku hiyo ndo ana kikao au siku hiyo hana kikao. Kwa kama siku hiyo hiyo ndo ana kikao, akaongeza siku nyingine moja, kumbe Hapa Dar es Salaam kwamba anaweza akapata sehemu ya kwenda kufanya nini, kutalii, akaongeza ile siku. Kwa hiyo pati ya kitu ambacho tunaendelea kuchagiza kwa hizi tuzo ambazo tutaziongelea hapo mbele kidogo ni kwa sababu pia kuongeza uelewa kwa Watanzania wote ili wote tuwe mabalozi wazuri wa swala zima la utalii kwa nchi yetu, kwa sababu itasaidia kuongeza sasa hizo siku za mtu anayekaa, kwa sababu kila atakayekuwa anakutana naye atakuwa anaongelea kitu kizuri kinachohusiana na nchi yetu.
Kabisa.
Itamtaka yeye aongeze siku ili avione hivyo vitu vizuri. Kwa maana yake tutaendelea kufanya nini? Kupata watalii wengi ambao wana spend ile hela ya kigeni ambayo itabakia ndani ya nchi yetu.
Sasa finally, mabibi na mabwana, ile wakati umefika wa kutaka kujua sasa kutoka upande wenu bodi ya utalii na hizi tuzo ambazo mmeziandaa mnakuja nazo, wasawa kutupitisha kabisa.
Ndio. Sawa, sasa hizi tuzo sio tu bodi ya utalii, yani hizi tuzo zimeandaliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii.
Wizara ya Maliasili na Utalii, yeah.
Bodi ya Utalii ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na mimi nimewakilisha uongozi na wizara kuja kuwaambia Watanzania kuhusiana na jambo hili la kihistoria kubwa ambalo linatarajiwa siku chache. Tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu pale Mount Meru Hotel in Arusha tutakuwa tuna launch tuzo za uhifadhi na utalii.
Ngoja kidogo Vivian, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, nataka kusave the date after tarehe 20 ni next week.
Unasema date. Jumamosi itakuwa eh?
Itakuwa
Friday.
Ni Friday.
Ijumaa.
Ni Friday.
Sawa, you are invited kwa sababu pia sio kila mtu anakuja. Of course hii ni Watanzania wote.
We are invited, si ndio?
Hey, yes. Sio Watanzania wote, lakini wote tunataka washiriki kwa namna moja au nyingine. Ndio maana tuko hapa kuwafahamisha na waendelee kufuatilia peji zote especially za mtandaoni za Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na taasisi zake zote ambazo ziko chini ya wizara. Tarehe 20 mwezi huu wa 12 tutakuwa tuna launch tuzo za uhifadhi na utalii. Hizi tuzo ni katika kama vile vitu nimesema hapo mwanzo pia. Tuzo zinahusisha nia kubwa. Kwanza sisi Tanzania tumekuwa washindi. Mwaka huu tumeshinda kama nchi tuzo 5.
Yes.
Tumeshinda World Travel Award globally, tumekuwa ni leading safari destination dunia nzima. Ukiuliza safari destination the best in 2024 is Tanzania.
Tanzania.
Sijui mnanipata hapa. Hilo ni la kwanza.
Na Morogoro ikiwemo.
Ni ndani ya Tanzania.
Huyo sasa.
Lakini pia kwa Afrika tumeshinda pia tuzo nyingine kubwa 4. Tumeshinda tuzo ya kwanza with the leading attraction ambayo ni Mount Kilimanjaro.
Yeah.
Tumeshinda with the leading national park ambayo ni Serengeti. Tumeshinda as the leading destination. Yani wewe uliza chochote, bwana mimi nataka tu kutalii, niende wapi?
Mwisho kabisa.
Tanzania.
Yani mimi niende wapi? Best destination Tanzania.
Yeah.
Tumeshinda kama leading tourist board ambayo ni Tanzania Tourist Board, kwa sababu wanafanya kazi kwa karibu pia na mawakala wa utalii na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo hivi vyote ni ushindi ambao tumeupata, ambao tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuongoza. Ametangaza utalii vizuri, Tanzania imejulikana, wageni wamekuja wengi, wamepokelewa, wadau wa utalii nchini, ina maana wamefanya kazi nzuri, kwa sababu hizo kura zinapigwa dunia nzima, sio kwamba na Watanzania tu. Kwa hiyo wadau wamekubali, wameona kweli tunastahili na tumekuwa washindi. Sasa ili ushindi kama huo uendelee kubaki nyumbani, we need to reclaim hizo awards miaka inavyozidi kwenda.
Wow.
Wizara ya Maliasili na Utalii imeona kwamba ni vyema tukaendelea kupikana vizuri huku ndani. Kwa hiyo imekuja na tuzo kwa sababu pia ni part ya motivation kwa wadau wote wa utalii. Kwa hiyo pia ni kuimarisha mahusiano na wadau wote kwenye sekta mbalimbali, sababu tunategemeana, inahusisha sekta mbalimbali.
Yeah.
Tumeongelea watu wa usafirishaji, watu wa kwenye hospitality, wote wanaingia kwenye utalii. Sekta binafsi kwa namna moja au nyingine, kama hapa leo hii investors.
Investors.
Kwa hiyo ni katika kufanya hilo pia, lakini pia kuendelea kutoa ufahamu kwa Watanzania juu ya uhifadhi, kwa sababu uhifadhi ni sustainability na ndio inafanya utalii uendelee kuwepo. Kwa hiyo ni vitu vinategemeana, ndio maana tuzo ni za uhifadhi na utalii. Lazima tuendelee kuhifadhi, kwa sababu tusipohifadhi watakuja kutembelea nini, watakuja kuangalia nini? Kwa hiyo hiyo pia ni katika kuimarisha Elimu ya uhifadhi tuendelee, lakini hili swala litaendelea kututangaza Tanzania na nje ya Tanzania. Tunajua watu wanaangalia Central wengi online wanawapata.
Yeah.
Tuko hapa leo kuwaambia pia Watanzania na wengine wote nchi tofauti wanaoangalia kipindi, Watanzania wenyewe wakiwa ni mabalozi watalisikia hili leo, wataendelea kufuatilia. Kwa hiyo itaendelea kutangaza nchi na vivutio kwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tuzo hizi pia ni katika kutoa appreciation. Kuna viongozi ambao wamekuwepo muda mrefu, wameweka misingi bora, ndio maana leo tunaendelea kuchukua hizi tuzo na kushinda, ambao waliweka misingi ambayo imesaidia kwenye uhifadhi na utalii kuendelea kukua.
Yeah.
Wengine sisi tumekuta, tunaendeleza. Na ndio maana kauli mbiu kuu ambayo kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunatembea nayo siku zote ni tumerithishwa tuwarithishe. Yes. Kwa sababu hiyo ndio maana yenyewe, sisi tumeikuta na wengine wanaendelea. Kwa kama tulivyorithishwa na sisi tunataka tuendelee kurithisha, kwa sababu tunakuwa innovative. Ndio maana pia tumekuja na tuzo. Tunarithisha pia kwa namna hiyo, kuendelea kuwapa watu motisha ya kuendelea kuwa wahifadhi wazuri, lakini pia kuwa mabalozi, lakini pia kuwa ni Watanzania ambao wanalichukulia swala la utalii kama ni swala la kila mmoja wetu. Kwa sababu kama nilivyosema hapo, tunatarajia kila Mtanzania akiwa na uelewa anakuwa balozi mzuri kwenye kutangaza utalii ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tusikose tarehe 20, tuendelee kufuatilia peji zote chini ya wizara na peji yenyewe ya wizara kwenye mitandao ya kijamii na yes, na peji za Clouds na all other media, kwa sababu tutaendelea kuzungumza na Watanzania wasiache kushuhudia jambo hili kubwa, kwa sababu ndio tutakapo launch watafahamu jina, watafahamu kuhusiana na hizi awards, sababu mwaka huu tuna launch, yani tuelewane vizuri, patakuwa pana tuzo takriban 11 hivi ambazo ni za appreciation ya watu ambao wale wadau ambao wamekuwa ni wameweka misingi mizuri, ndio maana sekta imefika hapa ilipofika.
Na page zetu za Clouds. Ya watu wadau.
Lakini sasa zile tuzo kwa maana ya kwamba patakuwa pana nominees na nini na nini zitakuwa ni mwakani. Kwa hiyo kwenye launch event pia patakuwa pana mengi ambayo yatasemwa, ambayo tutakubaliana, ambayo tutaelekezwa na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo itakuwa ni ya kwanza kihistoria kiukweli, kwa sababu kwa Tanzania hapajawahi kuwa pana tuzo kama hizi, na ndio itakuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na ile tu ku appreciate kazi ambazo pia wadau kwenye sekta wanaendelea kuzifanya.
Are you invited?
Swali la msingi.
Itakuwa ni Jumamosi.
Swali la msingi.
Ijumaa tarehe 20 wiki
Ijumaa hii tarehe
Ijumaa.
ijayo. Are you invited?
wiki ijayo. Wiki ijayo.
Ndugu yangu, kisa utolewa mwaliko hapa tunaulizwa are you invited?
Yeah.
Ndio maana nikasema nafikiri hatuwezi kwenda wote nafikiri.
Shasema Jumamosi, Jumamosi ipi?
Kwa hiyo
Lakini no.
unaweza ukawakilisha.
Ah ah.
Lakini ningependa kitu kimoja. Huyu binti anapenda sana safari kiukweli. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba kwenye hizi tuzo hizi huyu binti mumchukue kiukweli.
Ehe.
Tumchukue basi, limeisha, limeisha.
And then naye sisi hapa tumekubali aende kwa sababu kivyo vyote alikuwa hawezi kukubali hapa nijaje mimi au mzee wa jambo. Kwa hiyo hakikisha. Eh bana brother Bala, hakikisha hii maiti yako hakikisha mnaizika.
Kwa kumalizia malizia Desemba, wakati tunaelekea kwenye tuzo tarehe 20 itakuwa ni Ijumaa panapo hai na uzima Arusha.
Aziza, usisahau kwenye ufalme wako.
Ndio.
Kama unahitaji mtu akusindikiza.
Lakini watalii wa ndani tunatamani sisi tuongezeke zaidi.
Ndio.
Desemba ndio hii, tunatokaje tokaje Desemba? Tuna kitu gani? Yaani mtu Mtanzania yoyote anatokaje yani kusema mi bwana mtoko wangu nikaumalizia Serengeti, mtoko wangu nikaumalizia nipande kileleni.
December to remember.
Tunatokaje tokaje?
Yaani sasa sisi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii hatujawaacha hivi hivi. Kwa sababu kazi yetu kubwa sisi ni kuendelea kuwafahamisha kuhusu yani hiki kitu tulichobarikiwa nacho. Unajua Tanzania tumebarikiwa ni katika nchi ambayo ina vivutio vingi zaidi duniani.
Yes, sure.
Yaani hamna nchi nyingi zenye vivutio vingi kama ambavyo Tanzania tumebarikiwa.
Tanzania.
Kwa hiyo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, taasisi zote ziko zina kampeni ambazo zinaendelea za kutukumbusha tusimalize mwaka kinyonge. Tumefanya vitu vingi vikubwa mwaka mzima. Huu ni muda like it's a festival season. Lazima tujipongeze, tupate kupumzika. Kwa kwanza kama Bodi ya Utalii Tanzania ambayo ndio Tuna jukumu kubwa la kumarket utalii. Tunakwambia kabisa, kampeni yetu inakwambia kabisa, funga mwaka kijanja talii. Yaani sikubali kuwa mnyonge.
Funga mwaka
Kijanja talii. Yaani usiwe mnyonge, usiwe mnyonge. Alafu wengi wanaogopa kuzunguka ama kwenda kutalii wakifikiria ni kitu fulani expensive sana.
ni gharama.
Yaani hii hela yani bora sijui nikafanye nini. Hapana, ni hela za kawaida tu mkijipanga. Kwa sababu utaona kwamba TANAPA tu ndo wanamalizia, kuna watu wanashuka mlima Kilimanjaro, kampeni ya Twenzetu Kileleni. Ni fedha ambazo yani Mtanzania wa kawaida anajimudu, akiamua kabisa anakutana na wenzie anaenda.
Ukiamua unapanga enda.
Ni kampeni ambayo bado inaendelea. Ngorongoro wanakwambia Merry and Wild, Ngorongoro awaits. Yani package ziko pale tofauti tofauti, ya faru, ya Serengeti, yani bei ya kushikika kabisa. Unajua Mtanzania anafikiria da, nikienda pale mbugani hivi sijui itanikosti shilingi ngapi. Hizi hifadhi kuzitembelea, yani unakuta mtu anatumia between 5900 mpaka 11,000.
Umeona sasa.
Kinachosumbua anaweza akafikiria labda ni usafiri, lakini pia kwa nini uende kustarehe ama kutalii peke yako? Yaani kwa nini uchukui ndugu jamaa na marafiki si ndio, mkajikusanya wawili watatu mkakodi gari, kwa sababu utakuta hiyo ndo mara nyingi mtu anaona hamna bwana, laki tatu, laki tatu inakueje?
Twendeni, toa buku, toa buku mbili.
Mkijikusanya wawili watatu, si mnatoa, utaangalia 20,000 20, 30 30, mmejikusanya hawa hapa, mnafika, mnaenda na mkulima Udzungwa, mnafunga mwaka kijanja.
Hamna mnapata. Tunamaliza.
Kwa hiyo ni nyie tu, kwa hiyo hatujawaacha hivi hivi.
Sawa. Sawa, tulikuwa na meneja masoko kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, dada yetu Vivian Temi, na wasaa umekuwa mzuri sana. Tarehe 20 kuna jambo na masikio na macho yakae hapa, kwa sababu tutaendelea kuwafahamisha kitakachokuwa kinafuata. Asante kwa muda wako leo. Central ya Clouds TV tunaweka nukta.
Naomba tufunge na wimbo Mbuga za Wanyama Tanzania,
Tanzania
Tanzania ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara na
ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro, Manyara.
na Mikumi.
Mikumi.
Oh, Tanzania.
Tanzania.